Asanteni sana ndugu katibu wa idara ya organization ya Baraza Kuu la UVCCM Taifa, ndugu katibu wa uchumi na fedha wa idara ya Baraza Kuu la UVCCM Taifa, ndugu wenye viti wa UVCCM wa mikoa, ndugu wenye viti wa kamati mbalimbali mliokuwepo hapa, ndugu viongozi wa makundi yetu ya hamasa kutoka katika mikoa yetu, wilaya zetu na maeneo yetu yote, ndugu makatibu wetu wa mikoa na wajumbe wote waliohudhuria hapa. Tumeitana hapa leo kwa ajili ya kikao cha tathmini baada ya kufanya shughuli yetu ya mapokezi. Shughuli hizi zote mbili tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, zimefanyika kwa mafanikio makubwa, tujipongezeni sana. Na hii sasa imetupa mwanga kwa kwamba kweli sasa yale mashirikiano ambayo tumesema, tumeahidi kwamba tutapeana mashirikiano kwa ajili ya kufanikisha kazi zetu, kweli mashirikiano tumeanza kuyaona. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa ameona utayari, pia ametoa hisia zake baada ya kuona umati wa watu wamekuja kuwapokea viongozi ambao wao waliwateua hivi karibuni. Kwa hiyo viongozi wetu wanatoa shukrani za dhati kwetu. Lakini la pili, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amefurahishwa sana na ari mpya iliyokuja sasa baada ya kuletwa viongozi hawa na kuwapokea, lakini kwa kufanya lile kongamano la muungano siku ya tarehe 21. Kwa kweli viongozi wetu wamepata imani kubwa na wametueleza kwamba hotuba zetu wakati wa mapokezi, lakini na hotuba zetu tumezitoa pale katika kongamano, zote wamezipokea na yale yote tuliyoyaomba kutoka kwao, wamesema wao milango yao iko wazi na watatoa mashirikiano kwa 100%. Na wametuambia kwamba umoja huu ambao tumeanzisha nao na mshikamano wetu tuuzidishe, kwa maana uwe uzidi zaidi, ili na wao nguvu zao zote wazidi kuzileta kwetu. Kwa hiyo naleta shukrani hizi na tunawaambia viongozi wetu asanteni sana kwa maneno hayo ya busara waliotupatia. Viongozi wetu wanatuunga mkono sana na wanatunasihi sana tuwe wamoja, tushirikiane ili kila kazi ambayo sisi tutafanya kama jumuiya ya umoja wa vijana, lakini na jumuiya nyingine, lakini pia na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, tukishikamana hivi, tukiwa na spirit hii ya pamoja, basi nadhani mambo yetu yatakuwa mazuri, na ile ahadi yetu tuliyoitoa hapa juzi ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani wanapata kura za kishindo, itaweza kufikiwa mapema sana. Ndugu viongozi, hata jana tulikuwa tunao taarifa kwamba wenzetu pia wamefanya kongamano pale Piccadilly katika ukumbi ule uliokuwa kule wilaya ya Dimani. Kwa kweli ndugu zangu, niwape tu taarifa kwamba kongamano lao, na ndio maana halijatoka sehemu yoyote, wamekosa watu wa kwenda. Kwa kasi ya viongozi wetu jinsi wanavyotekeleza ilani, lakini pia na vijana wetu sasa hivi wameamka, wanavyoona maendeleo katika kila maeneo. Kwa hiyo wapinzani wamekosa watu na sasa watu wote wako kwetu. Sasa ni kazi yetu sisi kuungana kwa pamoja, kushirikiana na kuwalealea na kuwavuta kwenye chama chetu, ili sasa sote tuwe na rangi moja ya kijani na manjano.